Rais Jakaya Kikwete anatarajia kulivunja baraza la mawaziri ili kuboresha utendaji kazi ndani ya serikali, hasa kwa mawaziri ambao wamehusika katika tuhuma za ubadhilifu kama ilivyoonekana katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Sakata la ubadhilifu wa fedha limewagusa moja kwa moja mawaziri wanane ambao wameonekana kushindwa kuwajibika katika wizara wanazoziongoza na hivyo kusababisha hasara kwa serikali.
Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Nape Nnauye amesema kamati kuu ya chama hicho kwenye kikao kilichoketi kwa dharura mapema asubuhi leo kimebariki na kuridhia taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Jakaya Kikwete kuwa italiunda upya baraza la mawaziri.
Katika maridhiano haya, mawaziri walioonekana kushindwa kufanya kazi zao kikamilifu wanachukuliwa hatua kwa kuangalia uzito wa kiongozi mwenyewe.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wa kulisuka upya baraza la mawaziri na taasisi zingine zilizoainishwa katika ripoti hizo, lakini kwa kuwawajibisha mawaziri waliohusika kwa uzito wa jinsi walivyohusika. Pamoja na mawaziri, kuna watendaji wa serikali na baadhi ya watendaji wa mashirika ya umma ambao wamehusishwa kwa namna moja ama nyingine na ubadhirifu ulioonyeshwa kwenye ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ripoti za kamati za kudumu za bunge na mijadala ya wabunge bungeni. Kwa hiyo kamati kuu imeridhika na imebariki uamuzi huo ufanyike. Ilichosisitiza, imesisitiza uamuzi huo utekelezwe mapema haraka iwezekanavyo.
Nnauye ameongeza kuwa kamati hiyo imesisitiza kuwa uamuzi utakaochukuliwa ufanyike kazi mapema, ingawa bado muda halisi wa lini baraza hilo litavunjwa bado haujawekwa wazi, na hivyo kushindwa kueleweka ni lini hasa watachukuliwa hatua hizo.
Mawaziri ambao kwa kiasi kikubwa wametajwa kuhusika na ubadhilifu ni pamoja na waziri wa fedha Mustafa Mkulo, waziri wa maliasili na utalii Ezekiel Maige, waziri wa nishati na madini William Ngeleja na waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Haji Mponda.
Wengine ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu tawala za serikali za mitaa George Mkuchika, waziri wa uchukuzi Omar Nundu, waziri wa viwanda na biashara Dr. Cyril Chami pamoja na waziri wa kilimo, chakula na ushirika Jumanne Maghembe.